Kibaha umefadhiliwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania DBT na kuzinduliwa na Mkurugenzi.
Hii hali ilikuwa ni mbaya, kwani wanafunzi walikuwa wanahitajika watoke madarasani waende kutafuta maji huko maeneo ya mbali badala ya kusoma. Kwa hiyo by now tutakuwa akili zetu zote tutazielekeza katika masomo, hivyo tutakuwa na maendeleo mazuri katika masuala ya kielimu.
Asante ndugu.
Kwa hiyo umegharimu kiasi cha shilingi milioni 64.6 ndio zimetumika katika kutengeneza mradi huu, na mradi huu umeweza kuchangiwa kwa maana ya sisi Bodi ya Michezo Kubahatisha Tanzania, lakini na wadau wetu wakubwa ambao ni waendeshaji wa michezo hii. Nafikiri baadaye tutakapoenda kwenye mahafali tutaelezea kwa kirefu zaidi. Asante sana. Kwa mara ya kwanza tumekuja kusaidia, lakini tumeweza kugusa maeneo mbalimbali. Tumeweza kugusa, kuna shule ya viziwi kule Dar es Salaam tumeshaitoa misaada kama hii. Tumesha kwenda mahospitali, tumeenda sehemu mbalimbali kwa maana ya kusaidia maendeleo ya jamii. Mojawapo ya malengo yetu makuu ya sekta hii ni kwamba isaidie maendeleo ya jamii pamoja na kuchangia katika mfuko mkuu wa serikali. Asante.
Sisi
Mkurugenzi wa Shirika la Elimu Kibaha Robert Siringi naye alikuwa na haya kuzungumza.
Tumefarijika sana kupata mradi huu ambao una lengo la kutatua changamoto ya maji ambayo ilikuwepo hapa. Ni kweli shule hii imekuwa ikipata maji katika mtandao wa kampuni au taasisi ya umma DAWASA, lakini kwa sababu ya mahitaji makubwa sana ya maji ya eneo hili, wakati mwingine tulikuwa tunapata changamoto ya maji, hivyo kuleta usumbufu kwa vijana wetu kwenda kuteka maji katika maeneo ya jirani, lakini kuleta usumbufu pia kwa walimu wetu kwa sababu walikuwa wakiwakosa wanafunzi na hivyo kutofanya kazi ya kufundisha na kujifunza vema.
Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni